Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Maimuna al-Kurdi radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ayyuma rajuli tazawwaju almar'at, mwanamme yoyote yule atakayemuoa mwanamke, ala ma qalla min almahri au kathura, kwa mahari yaliyokuwa machache au yaliyokuwa mengi, laisa fi nafsihi an yuwaddiya ilayha haqqaha, akawa mwanamume huyu katika nafsi yake hana nia ya kumlipa mwanamke yule mahari yake, khadaha, akawa anamdanganya yule mwanamke, famata walam yuwaddi ilayha haqqaha, akafa hali ya kuwa hakumpa mahari yake mwanamke huyo, laqiya Allah yauma alqiyama wa huwa zani, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hali ya kuwa anahesabiwa alikuwa kizini. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa kulipa deni la mahari. Wanaume wengi sana wanaoa wanawake kwa ahadi. Mtu umeambiwa mahari 200,000 ukatoa 50,000, nyingine nitalipa. Mtu umeambiwa 100,000 ukatoa nusu ukawa utalipa, halafu ukawa humlipi. Au mwingine hakutoa chochote, lakini kisha anamzungusha, anamdanganya yule mwanamke mpaka unafikwa na umauti wewe mwanamume au yule mwanamke, au mwingine amemwacha mwanamke bila kumpa mahari yake. Mtu wa aina hii akiwa muongo, anamdanganya mwanamke kwa mahari yake, na akafa yeye au akafa mwanamke huyu bila kumlipa, atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akihesabiwa alikuwa akifanya zinaa na mwanamke yule. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kulipa mahari ya wake zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kufa na madeni ya mahari na madeni mengineyo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.